Yes, mambo vipi? Kama wewe ni mpenzi wa mpira ama tunaita football, application hii ni nzuri sana kwa ajili yako. Application hii inapatikana Play Store, inaitwa SofaScore. SofaScore, kwa nini nakwambia utafute application ya SofaScore? Kwa sababu it is so beautiful. Let me show you something good about it. So ukifungua hii application yako ya SofaScore, unaweza cha kwanza kuna michezo tofauti tofauti kuanzia rugby, football na mchezo wowote ule ambao wewe unaujua. Kitu ambacho nakipenda mimi ni kwa mfano wewe ni mtu wa soka, unaweza ukachoose soka. Angalia kuna michezo mingi tofauti tofauti, labda ukisema unataka ujue mchezo labda wa magari wa Formula 1, unaipata michezo yako hii hapa. Unataka ujue mchezo labda wa football, unautafuta mchezo wako football, unaona mchezo wako ni hii hapa. Sasa kitu ambacho nikipenda mimi kizuri ni kwamba ukitaka uangalie mchezo wowote ule jinsi unavyoenenda, unauklik huo mchezo then inakuonyesha what is going on there. Kwa mfano hapa kuna mechi kati ya timu gani? Ni Milan na Sampdoria. Sampdoria mpaka sasa hivi Milan ameshinda magoli 5, ambapo huyo Sampdoria ana 1. Sasa ukiangalia hapa unaona kabisa kwamba mechi inavyoendelea mimi naambiwa. So let's open this again. Mechi inavyoendelea mimi naambiwa what is going on. So angalia makini sana hapa. Uone dakika zinaendelea, maana yake inamaanisha dakika hizi ndio dakika za mchezo kabisa unavyoendelea uwanjani. Na nikitaka niangalie watu gani ambao wanacheza sana, kwanza nataka niangalie line up ya wachezaji wa timu zote, ndo hizi hapa naziona. Na nikitaka nimwangalie mchezaji gani anacheza wapi au anafanya nini uwanjani, namgusa mchezaji, then itaload, itaniambia hapa huyu ni goalkeeper, na ndio maana unaona mpira wake, unaona nani yake yote inaonekana inacheza hapa kwa sababu huyu hapa ni goalkeeper. Tukimtafuta mchezaji mwingine labda tuseme labda mchezaji huyu hapa anaitwa Thomas Rincon. Umeona sasa Thomas Rincon anaonekana huyu ni back, na ndio maana muda wote unaona inakuonyesha highlight nzima ya kwamba huyu beki muda wote anacheza tu maeneo ya huku nyuma. Kwa hiyo hii hapa ina kila aina makorokoro ambayo footballer anataka ayajue, na ndio maana kwa mfano mimi saa hizi nikitaka nikaangalie labda msimamo wa ligi nagusa standing, alafu then nitaulizwa ligi ipi unataka. Kuna Napoli, kuna manini, naonyesha Napoli ndio anaongoza, Juventus anafuata, Inter Milan anafuata na hivi na vile. So naweza nikaenda pia nikaangalia kwenye leagues, nikarudi hapa nyuma nikaangalia kwenye leagues ili nijue ligi ipi inayoendelea, na nikitaka nijue yeah, na nikitaka nijue leagues nagusa hapa huku chini tunaona sehemu imeandikwa leagues hapo. So nagusa leagues, alafu naangalia mimi nataka labda ligi ya Europa, au nataka niangalie ligi zangu pendwa ambazo ni mechi zangu pendwa ambazo ni hizi hapa. So ngoja niangalie kwanza ligi ya NBC Premier League ya Tanzania ambayo ipo hapa. So na search tu hapa NBC, NBC, nataka niangalie Premier League. Kuna mahali ambapo Premier League huwa inapatikana, kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuitafuta tu ilipo. So ngoja niitafute kwanza. Kuna sehemu nime football, handball, soccer. Yes, ukienda kwenye soccer then aha, hii hapa CAF Champion League hii hapa. Kwa hiyo nikitaka nijue ligi inaendeleaje, nagusa hapa sehemu imeandikwa Champion League, ambayo bila shaka chama langu la Yanga ni kiongozi. So hii ndio imekaa namna hii. Aha. Knockout standing. Naweza nikaenda mahali pa standing nikajua kwenye hii league nani anaongoza. Kaenda kwenye Standings. Aha, naona hapa kuna YWS wanaongoza hivi na vile na vile. Yes. Kwa nikitaka pia, yani kuna vitu vingi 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 ambavyo mimi sio mwanasoka sana kwamba nitavichambua vyote, lakini kwa wale wapenzi wa soka nadhani application inawahusu. Na hata kama kuna mechi inaendelea, unaweza ukai alert application ikwambie goli likifungwa, inakuja tu vibration kwamba goli limefungwa na hivi na vile. Mimi huwa napenda kufuatilia mechi ya Simba na Yanga na mechi zingine zingine, na huwa inanipa updates. Kwa mfano hapa umeona kabisa saizi hii hapa ni match ambayo inachezwa kati ya Barcelona na Real Sociedad, na mpaka sasa Real Sociedad anaongoza goli moja, ambapo mfungaji ameonekana hapa, anaonekana hapa kwamba anaitwa, no, hii hapa ni sabu, anaitwa Alonso. Lakini sabu nyingine ni hii hapa. Kwa hiyo ina vitu vingi sana jamani. Kama wewe ni mpenzi wa soka, application hii inakuhusu ndani yako. Bwana, naitwa Tutorials for Life. Ujuzi huu mimi ndo nakupatiaga, unachaje kusubscribe hivyo yani. Subscribe na tukutane kwenye video ijayo soon.